Jimmy Manzaka, msanii lakini pia shabiki kindakindaki wa klabu ya Yanga, uko Mbeya, jijini Mbeya.
Jijini Mbeya, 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 fasi ya wanayanga. Nimekutana kumbi Mbeya ni wananchi tu. Angalia sisi wako hapo. Tunapiga jogging, tunatoka kwenye jogging, tunaamsha yani jiji lote la Mbeya kuanzia Iringa. Yani tulikuwa tunaamsha tu mpaka nafika Mbeya na nakutana pia mimi mwenyewe hapo. Mashabiki wangu kumbe wanajua kunimisi sana. Na kiamsha hapo after non jogging naona watu kumbe Jimmy Manzaka hivyo Mbeya wanampenda sana. Naomba nasema support kubwa, respect sana kwa Young Africans, respect sana kwa viongozi wote, kwa sababu hii ni njia tayari ya kunifungulia. Unaona kisi wananchi wamenipokea ndani ya Mbeya, wananchi wanakubali vitu vyangu ndani ya Mbeya, so nakubali sana.
Hem, tupigie kidogo lisongi dakika sekunde chache hapa la Yanga kwanza.
Enalilia Young Africa, timu ya wananchi, mabingwa kihistoria, tuko nyuma yakwe. Pongezi zetu GSM Baba Yaya Halidi Saidie, Injinia RCS Saidie, uliotuahidi. Sasa leo hii tunaona Yanga kweli ni top. Kushoto kulia Yanga, kulia kushoto Yanga, kushoto kulia Yanga, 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 Yanga Afrika. Huwa unasikia vitu kama hivi. Yeah.
Hatari kweli kweli. Bwana, unazungumziaje miaka 89 ya Young Africans na shughuli zote ambazo zinafanyika hivi sasa ni kwa sababu tu ya maadhimisho ya siku hii?
Ya, unajua Young Africans hainaga mambo madogo. Young Africans kuna vitu vikubwa, kuna watu wakubwa na mambo yake yote ni makubwa. Sijui unaelewa hicho. Kwa sababu ukiangalia mfalme wa rumba yuko ndani ya Mbeya. Nimekuja tu kwa ajili ya hiyo. Sijui unaelewa. Kiongozi wangu ameniambia Ali Kamwe, semaji la wananchi, akaniambia Jimmy Manzaka, wewe natakiwa niko na wewe Mbeya. Natakiwa ndio ufanye show Mbeya. Kakangu Jimmy Kindoki yuko pale. Rais wangu Hersi Saidi, makamu wa rais Arafat. So wananiamini sana na wakaona kijana wetu aende. So unajua first kwenye Jimmy Manzaka ipo, lazima kwanza tutawasha moto. Tukishawasha moto, wachezaji wetu nao wanakuja kuwasha sasa baadaye uwanjani. Yaani mimi ndaanza kwanza kuwasha kwenye birthday. Alafu inafika hii kwanza mimi nafanya hapa ni ndogo. Mimi nasubiria sasa birthday. Nikishamaliza pale sasa tunapeleka sasa kina Aziz Ki, kina Lomalisa Mutambala, kina Max Nzengeli, kina Yao Yao, kina nani wanatupeleka sasa Sokoine. Pale Sokoine sasa ni tabulele. System ya tabulelela, tabulelela. Yaani oya, oya prison. Kama unajiita prison, tunajua si prison maana yake mfungwa, au sio? Prison maana yake mfungwa. Sasa wewe ujue kama kesho unaingia Segerea.
Mnawatuambia mnawapeleka Segerea.
Oh, Segerea si mfungwa, prison. Sasa ni Yanga, timu ya wananchi. Yanga Africans. Sasa ile Africans itakamata mtu. Si akraka bwa. Weka ndani tabulele. Yaani sisi tunafurahia sana kwa kuona kujiita kwanza ile jina prison. Ile jina wao wanajiita ile ya prison. Ehe, ile jina ndio nawapeleka Segerea hiyo.
Lakini wajela jela wanapokutanaga na Yanga mechi inakuwa ngumu kweli kweli.
Oh, sasa hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Sasa hivi Yanga ukitafuta kuifananisha, fananisha na kidude fulani hivi. Sijui unaelewa? Fananisha na kidude fulani yani. Kidude fulani kenye hakijulikani ni kinini. Wewe ukitiatia ukiletaleta, sisi tunakufanzia tu hakuna mkate mgumu mbele ya chai. So unaona watoto wote walianza mtoto anacheza cheza anacheza cheza anacheza pap. Unaona mechi ya jana. Hiyo mechi ya jana sisi tumefurahia, juzi sijue ya mtani wetu na Azam. Wale walipasha toka hivyo kwa sababu ile mechi walianza kuihamisha hamisha, unajua kuihamisha, wametoa huko wamepeleka huko wamepeleka huko wamepeleka, walikuwa wamekufa. Yaani wangechezaga pale pale tu walikuwa wanakufa. Siku sisi tuliwapiga 5, wao wangekuja kucheza na Azam hapo hapo wangekufa, lakini wakawapitishia mwezi mmoja, miezi miwili lakini Azam wakampeleka tena Mwanza. Pale Mwanza ni kwetu sisi, pale ni kwetu sisi, pale Mwanza.
Kirumba pale.
Hey, mimi naheshimu kwanza watu wote ya Mwanza, Wasukuma, Molimola, Mwangaluka, kwa sababu mimi mwenyewe mtoto wa Buswelu pale pale. Sio unanielewa? Hey, yaani mimi mwenyewe code number kule kule nilipigia watu wangu simu. Oya, mwanangu wewe yani jaeni nyinyi wote ndani ya uwanja afu nyinyi wote mko nyuma ya Azam. Siku ile kwanza tulitoa kwanza Azam kwanza tukasema nyote mko nyuma ya Azam. Na sisi hatukutaka Azam amfunge. Tulitaka hivyo hivyo. Tulitaka draw na tukataka Azam tena ndio aanze kufunga. Alafu baadaye wao wakuje kufunga kwenye dakika zao zile za wanazoea za nyuma nyuma nyuma, zile za jioni jioni zile, alafu watoke draw. Sasa ile draw kwetu sisi, unaona Yanga pale kwenye inaingia pale ni sawa sawa na baridi ya Mbeya. Yaani ile baridi tunaanza pata pale. Sawa sawa na ile baridi huko nasikia hapo. Huko najuza kama vae koti, kama usivae waelewe. Sasa pale hatutoki. Na wakumbuki sisi Magufuli rais aliwahi kufariki, amefariki. Tumeenda muaga uwanja wa Mkapa. Kwa kumwaga Yanga ilikuwa number 1 mpaka leo, na hii kombe tutachukua tena.